Unajua Yanga unaweza ukamfunga katika zile raundi za kwanza kwanza zile, sababu anakuwa bado hajajua anakuelekea wapi, lakini dakika za mwisho mwisho hizi anakojua anaelekea wapi ni ngumu sana. Naso akigundua kama mpinzani wake yuko kinyume. Yaani sasa hivi tunaona kwa mfano kama ile mechi ya juzi unakuta kwamba sisi wana Simba tumeshangilia. Unajua kwa nini tumeshangilia mechi ya juzi ile Azam kufungwa? Ni kwa sababu Azam ilikuwa tayari tumeshakuwa naye hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatishiana amani kwamba inawezekana sisi tukachukua nafasi ya tatu hapa. Yaani sasa hivi hakuna mwana Simba atakuwa ni mnafiki na atakuwa mwongo anapiga hesabu ya nafasi ya kwanza, hayupo. Yaani sasa hivi tunaona sasa hivi hapa tumeshangilia kufungwa kwa Azam. Kwa sababu tayari tulikuwa tuko naye hivi. Sasa tukaanza sasa, jamani, hapa tukidondosha moja tu hapa na hivi tunavyocheza cheza tatu ile kama tunaweza kumaliza bila kufungwa jamani, au bila kutoa sare. Tunafanyaje sababu tukidondosha moja tu Azam huyo wa pili. Kwa hiyo juzi alivyofungwa tukasema kwamba safi, sherehe hii ikatupunguzia mzigo. Nakwambia hakuna mwana Simba, mfuata hata kiongozi. Akizungumza atazungumza kinafiki, lakini ukimwangalia ukimsoma usoni utagundua kabisa kwamba anazungumza kinafiki. Hakuna ambaye kwamba ana uhakika kuchukua ile kombe. Kwa sababu anajua kabisa kwamba pale Yanga alipofika biashara imekwisha. Wachezaji walitakiwa kupambana pale wakati Yanga alivyosizi. Ndio maana unajua, ndio maana ule kauli ya kwamba wachezaji wa Simba ni watoto wadogo.
Wachezaji wa Simba
Ni watoto wadogo wanacheza kitoto kitoto toto. Huwezi kuniambia pale Simba kuna wachezaji wakubwa, hakuna mchezaji mkubwa hata mmoja pale. Kwa sababu wachezaji wakubwa wanacheza kikubwa.
Kina Chama sio wakubwa.
Sijui unanielewa vizuri, sijui sasa. Nimekwambia hivi, pale Simba kuna wachezaji wanacheza kitoto. Yanga aliposwitch akashuka chini kidogo, Simba alitakiwa achukue game kama tungekuwa na wachezaji wakubwa wenye kucheza kikubwa. Tulikuwa tunachukua game pale pale. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda kucheza kikubwa na kibingwa. Wakati Yanga anakuja kuchechemea, anakuja kunyanyuka, anakuta sisi hatupo. Lakini tuna sisi wakati anatoa sare na sisi tukaanza kutoa hizo hizo sare. Wanasema jamani leo tunaongoza hii, na sisi tumeshuka pale pale chini. Waendelea kushukuru Mungu. Na sisi yeye mechi inakuja akatoa sare na sisi tumetoa tena sare. Tena bahati nzuri alikuwa anaanza yeye. Manake mpinzani wako unajua matokeo yake tayari kwamba ukaanza maki ndio kwenda kimolali sasa. Kwa bwana hapa tukimpiga huyu Dodoma sisi ndo tunaongoza mskani. Na tulikuwa tunakutana vitu vidogo wakati kipindi kile Yanga na drop. Wala tukukutana mechi magumu magumu kusema baba mechi hapa ni makubwa hapa ni hamna. Lakini ukaona wachezaji wanakimbia, mtu atakafunge mwenyewe kesho amke mwenyewe kwenye gazeti. Yaani hata ile kutafakari kwenye kichwa chako kwamba hapa inatakiwa kwamba bwana tusaidiane ili timu ipate ushindi, tupate point tatu muhimu kwanza, ndio kitu cha msingi. Sababu ukitoa assist pia utahesabika kwamba mtu kwa nafikiri Feitoto yule pale anasifika kwa sababu gani? Anaongoza kwa assist. Sina vizuri. Yaani lazima kwanza uisaidie timu kwanza kabla ya kufunga. Ukiona kwamba pana nafasi hakuna, toa assist. So hata ile mechi hata ile juzi ile ambayo tumetoka 2-2. Ile bwana kwamba pale kama angesingetumia akili ya kwamba mimi hapa nilipo kwamba nataka niisaidie timu na sio kwamba kesho na kwenye magazeti nimefunga dabi goli 2. Tulikuwa tunaongoza, tulikuwa tunachukua pointi zetu tatu, leo tungekuwa na pointi 2. Ile anasukumana na Diarra. Chama kakaa hivi goli kwa zake wazi. Anakuwa bab Chama na mangala anachagua engo tu anamaliza, kwa sababu pale uko kimpa Chama anakuwa anachagua engo tu anamaliza. Lakini akataka kung'ang'ana yeye nani, hakuiwaza timu. Alikuwa anawaza kesho kwenye magazeti niandikwe au baada ya kutoka zangu pale, kwa sababu nitakupa kitu kimoja. Na ndio maana wachezaji wengi ndio maana nakwambia ni wadogo. Kwa sababu mchezaji mkubwa hawezi kufikia vitu. Umeona ile penalty aliyokwenda kufunga mwalimu baada ya mechi kuisha kule Zanzibar, alikuwa anaenda anakinga hela hivi. Hawa nao wanafikiria vitu kama hivi vya kijinga kwamba hii nikimaliza mimi nikipiga goli la pili kule haya hapa kwa kimilio kwa mashabiki nitapata zangu hela. Sasa unalipwa milioni 20 ufikirie kuizamisha timu yetu kwa sababu tunakokota elfu tano tano, elfu mbili mbili, elfu kumi kumi za mashabiki. Sasa hawafikiri kuisaidia timu, wanajifikiria kujisaidia wao wenyewe. Hata ile mechi juzi kwa tunaimaliza, yaani kama angekuwa anaweza kufikiria timu tuko tunamaliza. Kwa sababu ilikuwa ni kitu kimoja tu kwamba pale angekuwa anafikiria timu, angekuwa ajifikirie yeye. Moja kwa moja tulikuwa tunafanya tu pale kwa Chama, Chama anachagua engo anamaliza, tunauliza tukati pale na dakika zilikuwa za mwisho kabisa zile. Tunaanza kuanguka anguka, tunaanguka anguka, tunaanguka kwa sababu ile ni dabi, hawezi kuweka dakika nyingi.
Umeona bwana? Biashara ilikuwa imekwisha. Lakini wanakuwa wanajifikiria wao. Ndio maana kwamba ni wachezaji wadogo, sababu watu walikotoka kwa wametoka kwenye timu ndogo, hazina mahitaji. Sababu kuna siku moja kuna jamaa aliniambiaje, yule nani yule Baba Kaisari alipotoka zake hapa, sio akasema ameenda sio wapi kwa anacheza huko. Mbona huko mbona panga pangua? Karabaka sio ile.
Karabaka.
Karabaka sio ile alikuwa Baka alikuwa beki yule, alikuwa anapiga kati pale yule. Alikuwa ni beki yule jamaa yule. Yuko sio timu gani tulikuwa na sisi tukacheza cheza nayo kipindi.
JSKB kasa.
Wanamuita sio nani yule kule. Anacheza. Mtu akamwambia unaona kule panga pangua, na sasa hilo uwezo kufanyisha na Simba. Simba ina mahitaji makubwa kuliko ile timu. Ile timu haina pressure. Kwanza mashabiki wenyewe haina. Kwa nini asicheze? Kweli kakaa pale anacheza. Yaani leo ni sawa sawa kwamba uje umtoe Miquissone pale Simba umpeleke na Mungu asicheze. Ndemla yule pale anacheza pale. Lakini Simba hawezi kucheza kwa sababu gani? Simba mahitaji yake ni makubwa. Sasa kusema mbona pale panga pangua? Pale ni panga pangua kwa sababu ile mahitaji yake atakubaki kwenye ligi. Mimi mahitaji yangu nichukue kombe. Uone kama kuna mahitaji tofauti. Nataka niende kimataifa kule nifike hata nusu finali au finali. Uone kama mimi na mahitaji makubwa. Lakini huko alipokuwa anaenda kucheza yeye, wao hawana hata huo mpango wenyewe, sio kufika hata 4. Yaani wao wabaki hapa kwenye 7, 8, yani wasishuke daraja wabaki kwenye ligi. Ndio wana mpango huo, kwani asiende enda kucheza. Sasa sisi huwa tunataka wachezaji wenye mahitaji. Sasa ukienda kule unaweza kwenda kuchukua mchezaji anatoka kwenye timu ndogo ambaye haina mahitaji yote. Akifika hapa anakutana na ile pressure ya juu. Kweli katoka zake nje anajua. Akifika hapa anakutana watu wana mahitaji makubwa, alikotoka palikuwa pahitajiki mahitaji. Kafika hapa kweli sisi tuna mahitaji tunayataka. Matokeo yake kafika zake hapa anaweza akafanya kitu cha kwanza kikaonekana, watu wakaanza kumshangilia, watu wakaanza kumsifu. Kama unajua sisi Tanzania ukifanya mara moja tu watu wanakupaza. Sasa fika zake kama utakuwa kwa sababu umetoka kwenye timu ndogo na akili yako ni ndogo, unapotea. Sababu ukifika utakufanya zaidi. Sasa ile kutaka kufanya zaidi sio uwezo wako. Kumbe ungefanya vile vile mara ya kwanza ulivyokuwa umefanya, ile ingekusaidia zaidi. Matokeo yake anakuja anapotea, sio mchezaji mzuri, anapotea anakwenda zake. Anapita kwani kwa sababu katoka katika timu ndogo. Huyo Mpanzu unamzungumza ametoka kwenye timu ndogo tu, ameenda kufanya majaribio kwa mashindano ya zake hapa kuja kwetu. Hakutoka kwenye timu mkubwa kutisha kusema baba ni timu ambayo anafika kwenye maklabu bingwa huko, labda unachukua makombe, unachukua manini. Sasa akifika hapa anaweza asijue brand ya Simba sasa. Ila kwa sababu kasifiwa na ameletwa katika usajili wake kusifiwa, anaweza kafika zake hapa akataka kwanza kutanuka tanuka ile, kumbe anapotea kwenye njia sasa. Anawezekana kweli uwezo wake akawa nao, kwa sababu sinamuona ana mikimbio, anajua kupiga chenga, lakini anataka kufanya zaidi kupita uwezo wake, ndo anaharibu sasa. Sababu ukitaka kufanya jambo ukataka kupita uwezo wako, maana yake unaanza kuharibu, kwa sababu sitakuwa unafanya vitu vingine ambavyo sio vya kwako, lakini unavilazimisha vipate kutokea, havitokei sasa, haviendi. Sasa sisi ndo tuna shida. Lakini mimi kuna kitu kimoja nataka kabla tu nikwambie. Mimi kuna watu walikuwa wanashambulia, wananiuliza, wanasema wewe unasema eti Azam ni timu ndogo. Wewe unaonekana bonge lakini bichwa kubwa, akili wewe huna. Yaani Azam useme ni timu ndogo. Lakini juzi kuna mtu alikuja pale akanipa 10,000. Tulikuwa nimekaa tu pale maskani tu pale. Tukaanza kupa bwana Feruzi bwana kamata 10. Vipi? Wewe unajua sana mpira wewe. Nikamuuliza kwa nini? Sasa basi tu wewe unajua sana mpira, shika 10. Akachukua 10,000 yangu akaanza mfukoni. Ni kweli Azam ni timu ndogo. Nikamwambia Azam ni timu ndogo isipokuwa ina tajiri mkubwa. Yaani kitu ambacho nyinyi mnachoenda kuelewa, ile Azam imebebwa na ile media na yule tajiri aliyekuwa zake pale, kwa sababu jina lake ni kubwa. Na ukitaka kujua Azam ndogo, njoo uwanjani. Hilo kiitaja, kwa sababu watu wanapohitaji Azam wanachanganya Yusuf Bakhresa, wanamuingiza humo humo, Bakhresa mwenyewe babake wanamuingiza humo humo, wanachukua mamedia wanaingiza humo humo, wanachukua makamera yao wanaingiza humo humo, wanachukua ile miradi wanaingiza humo humo, ndo wanasema Bakhresa ile Azam kubwa bwana. Lakini tunapozungumzia timu, timu ile ni timu ndogo yenye wachezaji wadogo wenye akili ndogo.
Wallahi nakwambia kweli. Na yule Ibenge unayemuona, ili aweze kuwa kocha mkubwa ni lazima awe na timu kubwa. Kule kote alikopita, kote alikopita alikuwa na timu kubwa zenye wachezaji wakubwa. Kama utakuwa huna timu, kama utakuwa huna wachezaji wakubwa, huwezi kuwa kocha mkubwa. Unakuwaje kocha mkubwa wakati una timu ndogo? Yule wanamuita sio alikuwa na uchebe yule nani yule? Akalala kabisa akababa shekhe, mpira umeshakuisha. Akasema sielewi. Na utoelewa nenda kwenu. Kwa sababu unakuja kwenye timu, yaani unakuja kwenye klabu kubwa lakini imesajili wachezaji wadogo wenye akili ndogo. Sasa na wewe unakuja kocha mwenye akili kubwa, unakutana na wachezaji wenye akili ndogo. Wewe unataka kuingiza kitu kikubwa kwenye wachezaji wenye akili ndogo. Unafeli tu. Utabaki unaumia. Kuna kocha mmoja sio alikuwa na baraza leo kuzungumza. Akasema shida kinachotupa si shida. Wachezaji hawanoti mbinu. Yaani kwenye mazoezi unawapa mbinu, ukifika kwenye mechi mpango mikakati watu wanaacha wanacheza wanavyotaka, wanavyofikiria wao. Sasa tafsiri yake ni tafsiri kwamba hawa wachezaji ni wadogo, wewe unaingiza mbinu kubwa. Hawawezi kuzinasa zile mbinu kubwa, ndio kinachokuja kuwatesa hata Azam. Wamepata Ibenge, wanasema na mikakati, sio ya nini, sio ya nini. Lakini wachezaji ni wadogo sasa wenye akili ndogo. Hivyo unavyoviingiza wewe haviwezi kwenda kufanya kazi kwa sababu unaenda kuingiza vitu vikubwa kwenye wachezaji wenye akili ndogo. Isipokuwa wamebebwa na jina kubwa. Yaani hata wachezaji wa Simba wachukue wala wapeleke EF. Utawakataa. Ila wanajitumua kwa sababu wamekaa kwenye jina kubwa. Na ukitaka kujua hawa wachezaji wa Simba wa Yanga ni wadogo, ila wamekaa kwenye majina, yani wamekaa kwenye vilabu vikubwa. Wanatengenezewa mfumo na wenyewe wanakuwa wakubwa. Njoo kwenye mechi za klabu bingwa. Utagundua kabisa kwamba hizi timu zina wachezaji wadogo wenye akili za chini kabisa. Hilo ukiweka kwenye ligi humu, kwa sababu wanakutana na wachezaji wengine ambao wana akili za chini zaidi, wataonekana wakubwa tu. Sasa wewe jiulize, tuko kwenye ligi yetu ya Tanzania ambayo wachezaji wengi akili zao ziko chini. Lakini ili Yanga wapate kushinda kuna wakati mwingine marefali inabidi watumike. Simba wapate kushinda kuna wakati mwingine marefali inabidi watumike, malazimeni watumike ili timu hizi za Simba na Yanga zipate pointi. Simona tena mechi ya juzi Yanga anachukua goli moja. Penalti ngapi zimekatazwa na watoto?
Kama mbili.
Zingetafsiriwa kwamba ni penalti, ile mechi ingekuwaje? Maki ingekuwa 2-1. Si tunaona sijui vizuri sijui. Lakini kwa nini kwamba ameibuka na ushindi? Kwa sababu pale marefali wamehusika. Sasa timu ile ile ukiwa nao kwenye klabu bingwa sasa ambako watu wamejiandaa, wanajua nini maana ya klabu bingwa. Hawatoboa, watafikia robo, watafika hapo kwenye hatua makundi, watarudi zake nyumba. Mtatumia uchawi, mtatumia swidili, mnaisha kwenye hatua ya makundi, kwa sababu hata uchawi wenyewe una support wachezaji ambao ni wakubwa. Sasa kama watakuwa wachezaji wako ni wadogo, hata utumie uchawi, wakikutana na klasi, uchawi utadunda tu, kwa sababu sasa fika hatua miguu sitakiwa ikafanye kazi uwanjani. Sasa kama watakuwa wanafanya makosa mara kwa mara, uchawi ndio utawakimbia tu. Tafikia tu uchawi ndio upumbavu, na hiyo tunawakinga tu, wanafanya mambo ya kijingajinga, uchawi wenyewe unachoka kuzuia, unakimbia, unafungwa tu. Yaani unajua hivi vitu nataka kwamba na ndio maana kuna mtu unajua tuliroga bwana. Ile mechi mganga kishatuhakikishia imekuwaje? Lakini sasa kumbe wameshindwa kujua kwamba hata ile quality ya wachezaji wenyewe ni uwezo mdogo, wamekutana na quality kubwa. Sasa uchawi umezuia, ngome inagonga goli. Hiyo vile vijini pale goli tumechoka. Vinakimbia. Mashuti yamekuwa mengi, vinakimbia, magoli yanaanza kuingia.
Havipati support.
Magoli yanaweza kuingia kwa sababu unajua hili jini haweza kulinda pale golini, si ndio golikipa jitume tume, mabeki wa juu. Sasa muda wote mabeki wanapitwa. Muda wote mabeki wanapitwa. Maana usione zile zinakuwa kwenye nguzo zile, wale vijini vinakuwa vinazipangusa. Wanafikia tu wale majini wanachoka kuzipangusa. Matokeo yake wale watatuua sisi hawa binadamu. Wanakimbia, wakikimbia magoli yanaanza kuanza kuingia. Unafungwa tu, yani kao kavi, utafungwa tu. Kwa sababu ya nini? Kwamba wachezaji wako klasi yao ni ndogo, imekutana na klasi kubwa.
Umeona? Sasa hiyo ndio shida ambayo unakuta kwamba sisi tunakuwa tunayo. Na ndio maana nikakuwekea tu utofauti uweze kuona hawa ni wadogo. Na ndio maana unakuta ukija kwa mfano sisi tunajiandaa kwenye klabu bingwa. Wachezaji wanasifiwa ni wakubwa, ni hatari. Tukifika kwenye ile mashindano ya klabu bingwa unakuta nani wote wana nani wanasizi, wanasemaje? Ah, unajua ile klabu bingwa kule juu kule kuna timu kubwa na sisi ndo tunaanza kujitafuta. Mtu ana miaka 100 sijui na 20 anasema ajitafuta tu. Umeona wakati wenzake wana miaka sijui 5 6 wameshabeba yale makombe. Ana miaka 120 kwenye game anaendelea kujitafuta tu. Mwenzake amekuja juzi miaka yake sijui 5 6 kabeba kombe aondoka zake nalo. Kwa kina piramidi tunaona wale. Lakini sisi tunakuwa kwenye visingizio, unajua kule bwana angalau tufike hata kwenye robo. Yaani kila msiku sisi tunapiga hesabu kufika kwenye robo. Sio kwa mfano hata safari Yanga watakuja, sio wamesha kwenye makundi. Msimu utapoanza unani utasikia sasa, unajua hapa tufikirie kwanza kufika kwanza kwenye makundi kwanza, tukifika pale kwenye makundi sasa pale ndo tutaangaa pale. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanajua kabisa kwamba aina usajili waliofanya ni wa humu ndani. Kule hatuwezi kwenda. Kwa hiyo inabidi tunatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu kwamba hatari kitaumana. Na ndio maana kuta kwamba Simba akifanya usajili, Yanga akifanya usajili, kwamba tukutane kwa Mkapa. Sio tukutane kwenye klabu bingwa. Tukutane kwa Mkapa. Yaani mimi na wewe nataka tukaonyeshane nani kafanya usajili bora. Sio mimi nimefanya usajili kwamba naenda kupambana na wanaume kule ili nilete ile kombe la klabu bingwa au FA nilete nyumbani. Ah, mimi nasajili tukutane kwa Mkapa mimi na wewe. Sasa hii ndio shida, na ndio maana kuta wachezaji hao wengi unaona kama wana nani hivi, na akitokea mmoja akawini, sio kama kufa kama kale Okello kale, msimu unakuja kakicheza vizuri, kwa sababu sisi hatuna haki ya kukaa na wachezaji, kataondoka tu, atakuja atakachukua tu kale. Unajua mishahara sio yeye yule tunamlipa milioni 20, waongo watupu. Unaweza kukuta yule Okello anachukua hata milioni 6 au 5 tu, na hiyo milioni 5 yenyewe unakuta pia na mtu naye pia anakula humo humo. Sasa ikija kutokea mtu kata milioni 20 ya kweli kwamba ana mshahara milioni 20 kweli, anaondoka. Si kwani sile pale Maelo kwa nasema wanamlipa zaidi ya milioni sijui 40 na ngapi sijui. Sasa alikuja akaambia Yanga, basi kama mnataka nibaki nipeni milioni 30. Akashindwa. Kuna mshahara mzuri kule, akaondoka. Huyo Chama mwezi alikuja kakapa. Huyo Miquissone mwetu tulikuwa tunataka kumuuza chini milioni ngapi tu. Kuvunja mkataba pia tulishindwa. Yaani kwa basi vunjeni hata robo mkataba mchukue pia tulishindwa. Tukawa tunaomba kwamba basi mwacheni hata bure aje. Kwa sababu sisi bado tuko chini. Na sio kama hela hatuna. Ukitaka kujua kwamba sisi hela tunazo, sisi tunaweza tukasajili wachezaji kibao na wote tukafukuza, tukaleta tena wengine. Wewe unafikiri wote hatuwalipi sisi? Sisi tunawalipa. Tunachukua kwa muda mfupi na tunawafukuza kwa muda mfupi. Sasa kama tunaweka mipango mikakati, viongozi wanaweka mipango mikakati ya mahela ambayo tunayatupa kwa wachezaji ambao tunawafukuza ambao hawafai. Tukawa tunaweka angalau hata robo ya wachezaji kwamba tunaenda kuchukua wachezaji hata wanne tu wa kimataifa tu wenye uwezo. Sababu wachezaji wanne wa kimataifa wenye uwezo wakiingia kwenye timu yako wanabadilisha timu. Sina vizuri kwa sababu sio pale Simba wanamwimba Chama tu. Si ndio? Sasa unaenda kuchukua zaidi ya Chama watatu tu. Unawaleta tu pale. Timu nzima yote na hawa wengine wabovu wabovu watakokotwa na hawa wazima watakwenda tu. Lakini sasa sisi tutakochukua wote 12 mabovu, ukialeta zake hapo umepata unapembua pembua umepata vile vyenye afadhali, wale 10 wote unavunja mikataba wao unaondoa. Unakwenda kuchukua tena wengine tena 10 tena wote. Ukifika zake tena hapo unakuta tena hivi viwili hapa na vishaanza kuchoka choka. Katika wale 10 wale waleta unakuta tena kuna wawili tena, na unakuja kuunganisha na hawa wawili wameshachoka choka, watu wameshachoka, wanafanya vitu vya kosa, unaunganisha na wale 8, wanakuwa tena 10, unafukuza tena wote. Unaona lipa. Kikubwa tulikuwa tunaweza kuchukua yani kama ingekuwa kuna usimamizi mzuri wa viongozi. Lakini sasa najiuliza viongozi tutakula wapi? Tukachukua makapekape na sisi tupate kuishi. Na ndio maana kuta kwenye hizi timu viongozi wale hatoki, yule Mangungu utatukana mpaka utachoka, yule engineer pale alipo sasa hivi kishafika. Hawezi kuondoka pale kwa sababu anajua manufaa anayopata. Mangungu yule bora mulie pale pale hawezi kuondoka pale kwa sababu anajua manufaa no? Kwa sababu kama ingelikuwa mle hakuna manufaa makubwa kwa matusi wanaotukana, kwa sababu jua wale watu kwa mfano kama yule mzee Mangungu yule ana watoto wakubwa wa kiume na wa kike. Hebu imagine kwamba jinsi anavyotukanwa vile, anavyodhalilishwa vile, anavyodhihakiwa vile, wewe unafikia kitu nyumbani kama baba wa familia, familia unafikiri mtazamaji. Lakini sasa kwamba kuna wakati mwingine asema no, don't care, mimi sijali. Sio kama ajali, anaangalia anachokipata yeye pale.
Na sio hiki mnachotukana nyinyi kwamba kwa sababu kama ingelikuwa hakuna chochote pale tayari anaiachia timu kwamba sasa mimi sipati chochote na kwanza kutukanwa, mshahara wenyewe 600,000 tu pale, kwa nini niende kuzalisha utu wangu? Angeondoka. Lakini anajua kuna mamilioni ya fedha yapo pale, mimi napata mengi. Wache watukane. Akifika nyumbani baba akili matusi, wewe nyinyi si mnasoma international, si mnasoma vizuri. Hela pale ipo, nikiondoka pale wanangu na nyinyi shule itakuwa basi. Kwa acheni watukane, usinyi wanangu kesho muishi vizuri. Umeona? Maisha yanakuwa kule. Kwa nini? Kwa sababu ya usajili wa ovyo ovyo. Anakuletea mchezaji, ndio maana kwa wachezaji mwingine kwa mtu ana injury, mtu akakuletea tu. Ah, huyu atakuja kuwaka hapa hapa tu, si injury ndogo tu. Akina Bajaber sijui kila tumemleta kwa hela nyingi sana. Kumbe ukija kuja kuchunguza ukuta milioni 50 na milioni 50 yenyewe bado pia anadai nyingine. Watu wamechukua bila kuzungusha biashara, anaambiwa analipa milioni 15, kumbe analipa milioni 3 tu. Hizi hela zingine ikifika mwisho wa mwezi watatia zao mifukoni. Kuna vitu vingi vya ajabu ajabu, na ndio maana hawataki kusetu kuwa kama wenzao kwamba sasa okay fine, tulete wachezaji wenye akili, wenye uwezo mkubwa, hata wanne tu. Yaani tukusanye hela zote hizi, baada ya kuchukua 12, tuchukue hata wanne tu ambao ni cream. Tuwalete ili waje kuja. Hawataki. Hata wachezaji wa ndani wenyewe hao, unaona kwa mfano kama yule huyu nani Chabwedo si. Mara Simba leo ameenda, mara kesho ameenda zake Yanga, mara kesho. Sasa pale wanazidiana. Maana kama juzi nimesikia kuna mmoja, sina lakini sina uhakika. Na mimi yule jamaa jinsi alivyozungumza, kuna wakati mwingine nataka kumwamini kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale kwenye klabu. Anakuambia Simba wameenda pale, wamezungumza, watu wamekubaliana vizuri. Sasa nasikia walivyotaja kiwango, nasikia watu wanauliza kwa sasa, je, cha juu chetu shilingi ngapi? Sasa mtu anaanza kumweka kweli mchezaji mzee akachukua kwa staili hiyo. Umeona? Sasa baada ya nani nikamwambia kwa hiyo sasa kilichotokea nini? Akasema engineer akishaenda kupita naye. Kafika sasa mimi sitaki cha juu wala nini, mimi keshi. Nikaona kama kwa hiyo na maana utakwambia kwa mwakani yule atakuwa nani njano na yeye. Akamwambia kivipi sasa wakati sisi ndo tumeweka sasa watu wameanza kuuliza cha juu chao vipi? Sasa kama unauliza cha juu chao unamchukuaje mchezaji katika staili hiyo? Huyu kaja akaambia bwana, jamaa anataka cha juu. Vipi mazungumzo kama mazungumzo hayajaisha, wanataka cha juu. Akasema sasa mimi cha juu sitaki. Kwani mdelo na shilingi ngapi? Sasa mimi natoa yote, cha juu sitaki. Hata mshahara wake pia mimi sitaki kuchukua hata shilingi 5. Mimi nataka chote aje tu afanye.